Wameshikilia familia. Kuna miungu ya eneo, miungu ya mahali husika imewakamata, imewafunga. Kila wanapojaribu kuendelea mbele, unajaribu kujiuliza, mbona kama kusali ninasali sana, mbona kama kuomba ninaomba sana, mbona kama kutoa sadaka ninatoa sadaka sana, lakini bado kuna vitu vingi navifanya katika hali iliyo ngumu sana. Jibu hili ambalo Bwana amenipa nilipokuwa nikiendelea kuomba, niwaombee siku ya leo. Nikuombee siku ya leo mwanangu, mahali popote ulipo, kanisa la Bwana mahali popote ulipo, mtakatifu wa Mungu mahali popote ulipo, maombi haya Bwana amenipa agizo leo niombe na wewe kwa habari ya ufalme wake na nguvu zake. Tunapoenda kuomba kwa habari ya ufalme wa Mungu na nguvu zake, maana yake tunaenda kumnyang'anya shetani uhalali wa kukumiliki, roho zote zinazokumiliki na kukushikilia, roho zote zinazokumiliki na kukutawala. Unaweza kuwa unaona unaishi, unaendelea mbele, lakini nafsi yako imekamatwa mateka, moyo wako umeshikiliwa na madhabahu za giza, nafsi yako na roho yako vimemilikiwa, vinaongozwa na madhabahu ya mwovu shetani. Nachoenda kuomba kwenye madhabahu ya Mungu siku ya leo na wakati una majira haya ambayo Bwana amenipa nafasi, amenipa neema nije mbele zako, ni kwa habari ya kuita ufalme wa Mungu kwenye maisha ya watu wake. Na wewe mahali pale ulipo, usiombe maombi mengine yeyote, mwambie tu Bwana Yesu, ufalme wako uje na nguvu zako zije. Na ufalme wa Mungu unapokuja kwenye maisha yako, unahamishwa kutoka kwenye falme za giza, unahamishwa kutoka kwenye mikono ya adui shetani, unatolewa kutoka kwenye madhabahu ambazo mwovu amezitumia kukutawala na kumiliki. Ametumia kutawala maisha yako, ametumia kumiliki haki zako, ametumia kumiliki amani ya moyo wako. Anamiliki wengine hata nyumba yako, wengine wanamilikiwa watoto wao, wamezaa watoto lakini wanamilikiwa, hawana amani na furaha ya maisha. Na wakati mwingine unaweza kukuta mpendwa mtu wa Mungu ameokoka vizuri, anampenda Yesu, anasali, anafanya ibada, anafanya maombi, anamtolea Mungu dhabihu na shukrani na sadaka, lakini shetani amepewa nguvu ya kumiliki. Leo nimekuja na neno hili kwenye haya maombi, ufalme wa Mungu uje leo, ufalme wa Mungu uje kwetu, ufalme wa Mungu uje kwenye maisha ya watu wa Mungu. Mahali fulani ilikuwa kwenye kongamano la maombi na maombezi, kongamano la vijana. Baada ya ufalme wa Mungu kuja, watu wengi maisha yao yakafunguliwa, watu wengi haki zao zikarejeshwa, watu wengi amani za mioyo yao zikawarudia, watu wengi mambo yaliyokuwa yameharibiwa yakaanza kurejeshwa kwa upya, watu wengi vifungo walivyokuwa wamefungwa, shetani anatawala na miliki kwenye maisha yao, vikaanza kuachilia kabisa maisha yao. Na katika majira haya nilipokuwa nikiendelea kuomba, naombea wanangu wa kiroho, naombea kanisa la Bwana, Mungu akanipa ujumbe huu kupitia Roho wake ya kwamba niombe na kanisa la Mungu kwa habari ya ufalme wa Mungu uje, na neno hili lafaa kwa yule aaminie tu, kwa maana Yesu Kristo yeye ni jiwe la pembeni. Na Biblia inasema katika kitabu cha waraka wa kwanza wa Petro sura ya 2 mstari ule wa 7, anasema bali heshima hii ni kwenu ninyi mnaoamini, bali kwa wasioamini jiwe waliolikataa waashi limekuwa jiwe kuu la pembeni. Anasema heshima hii ni kwenu ninyi mnaoamini, bali kwa wasioamini limekuwa jiwe kuu, jiwe la pembeni, jiwe la kujikwaza miguu, kwa sababu hilo neno halikuambatana na imani. Kwa kitu cha pekee ambacho nakizungumza kwenye ujumbe huu ambao Bwana amenipa kwa ajili yako, ili ukutoe mahali, ili ukusaidie, ili ukuvushe, ili ukuondolee kila namna ambavyo shetani anamiliki na kutawala maisha yako, ni neno moja la imani na kumwambia Bwana Yesu, ufalme wako uje. Mungu uliye hai, ufalme wako uje, Roho wako aje kwangu, mamlaka ya enzi yako Mungu ije kwangu, itawale na kumiliki. Na utaenda kuona nguvu ya Roho Mtakatifu itashuka ndani yako, mamlaka ya enzi ya Mungu itakuja ndani yako, itakusaidia, itaondoa kabisa minyororo yote ya utumwa wa shetani inayokumiliki na kutawala. Itafanya amani kwenye moyo wako, hata kama ulikuwa hauna amani. Kwa neno la imani peke yake halitakuwa jiwe la pembeni, bali itakuwa ni neno la matumaini, neno la kukusaidia, neno la kukuvusha. Na Mungu hajawahi kuwapatia watumishi wake ujumbe, hajawahi kunipa agenda na isiwe na matokeo, na akanipa agenda isiwe na aliyowakusudia. Nataka nikuhakikishia ya kwamba ujumbe huu wa ufalme wa Mungu uje ni kwa ajili yako, na Bwana amewaweka tayari kwa kusudi lake. Kuna mambo ambayo Mungu anaenda kufanya kupitia ujumbe huu. Ukisoma ule mstari wa 9, kitabu hiki cha waraka wa kwanza wa Petro sura ya 2 mstari wa 9, Biblia inasema hivi: bali ninyi ni mzao mteule, ukuhani wa kifalme, watu wa miliki ya Mungu, mpate kuzitangaza fadhili zake yeye aliyewaita mtoke gizani muingie katika nuru yake ya ajabu. Bali ninyi ni mzao mteule, ni wale watu waliochaguliwa, ni wale watu waliokusudiwa, ni wale watu ambao ndani yao kuna roho ya imani. Anasema sisi ni makuhani wa kifalme, watu wa miliki ya Mungu, tuliokataa kumilikiwa na shetani, tuliokataa kumilikiwa na vifungo, tuliokataa kutawaliwa na ufalme wa yule mwovu. Na mimi niko hapa leo kuondoa kila roho za ufalme na kila mamlaka inayotawala juu ya maisha yako, juu ya maisha yetu, juu ya maisha ya familia yako, juu ya maisha ya nyumba yako, juu ya maisha ya ofisi yako, haijalishi wapi uliko, niko hapa nikwambie, ufalme wa Mungu uje leo. Hautamilikiwa, hautatawaliwa, roho ya adui haitakushikilia. Kwa jina la Yesu Kristo ninayatamka haya, ufalme wa Mungu uje mahali hapo. Unapotazama video hii na kusikia sauti ya Injili, niko hapa mtumishi wa Bwana, ninatamka ufalme wa Mungu uje kwako, ufalme wa Mungu uje kwako, mamlaka ya enzi ya Bwana ije juu yako. Roho za mamlaka za utawala wa giza zilizokuwa zikitawala, zinazomiliki hata sasa, hata unaomboleza, hata hauna amani, una mshahara lakini hauna amani, una kazi lakini hauna amani, una nyumba lakini hauna amani, una ndoa lakini hauna amani, una huduma lakini hauna amani, una watoto lakini hauna furaha nao. Kuna umiliki wa adui unamiliki hapo, pana roho zinatawala hapo. Ukiona mahali mambo hayaendi sawasawa, kuna kinachosababisha mambo yasiende sawasawa. Kama Yesu alifungua watu wake kupitia makongamano na kwa kinywa changu mtumishi wake, leo hii kwa jina la Yesu, leo hii kwa jina la Yesu, leo hii kwa jina la Yesu, saa hii kwa jina la Yesu, ufalme wa Mungu uje kwako. Mahali pale ulipo, endelea kuita ufalme wa Bwana, endelea kumwambia Yesu ufalme wako uje, endelea kumwambia Yesu ufalme wako uje. Niko hapa Bwana, ufalme wako uje, fungua vifungo vyangu, ondoa roho inayonitesa, ondoa roho inayonitumikisha, ondoa mateso yangu, ondoa magonjwa yangu, ondoa kila mikono ya giza, kila mikono ya giza, kila roho za giza, kila mamlaka za giza, mateso ya kushikiliwa na miungu, mateso ya kushikiliwa na vifungo, wamekushika wanakumiliki, wamekamata malango yako, yanamilikiwa na adui shetani. Niko hapa sasa ninatangaza ufalme wake Bwana, ufalme wake Mungu aliye hai, nguvu ya mamlaka ya Yesu Kristo ipite ndani yako, ipite ndani yako, ipite ndani yako, ipite ndani yako. Vifungo viachilie, miungu iachilie, madhabahu za giza ziachilie, mamlaka za utawala wa adui shetani ziachilie, roho za mizimu ziachilie, chochote kinachokushikilia kiachilie sasa, viachilie sasa, viachilie sasa, viachilie sasa, hizo roho ziachilie sasa, maandiko ya kipepo yaliyoandikwa juu yako, roho za kipepo zilizoachiliwa juu yako, yoyote yaliyonuizwa kwako, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, hizo nguvu zinatoka, hizo nguvu zinatoka, hizo nguvu zinatoka, hizo roho zinaachilia, hiyo miungu inaachilia. Nasema ufalme wa Mungu uje, ufalme wa Mungu uje. Bwana amenipa ujumbe ya kwamba ufalme wake uje. Hautakuwa miliki ya shetani, hautakuwa miliki ya shetani. Kitabu hiki cha waraka wa Petro, waraka wa kwanza sura ya 2 mstari wa 9, Biblia inasema, bali ninyi ni mzao mteule, makuhani wa kifalme, watu wa miliki ya Mungu, mpate kuzitangaza fadhili zake aliyewaita mtoke gizani muingie kwenye nuru yake ya ajabu. Niko hapa nakuambia, wewe ni mzao mteule, wewe ni mtu wa miliki ya Mungu, umekuja ili utangaze fadhili za Bwana. Umetolewa gizani na kuletwa nuruni. Mahali hapo ulipo, nasema uhamishwe, uanze kuhamishwa. Nafsi yako, roho yako vinapohamishwa, maisha yako ya mwilini yanakuwa dhahiri, yanakuwa dhahiri, yanakuwa dhahiri, yanakuwa dhahiri. Nguvu hii ya Mungu ambayo Roho wa Bwana anaachilia ndani yangu inajidhihirisha.
Nasema inajidhihirisha, nasema inajidhihirisha kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Ufalme wa Mungu uje, ufalme wa Mungu uje, ufalme wa Mungu uje, na mapenzi ya Mungu yatimizwe sasa, mapenzi ya Mungu yatimizwe sasa, mapenzi ya Mungu yatimizwe sasa. Kila mikono iliyokushikilia ya ufalme wa giza, madhabahu zilizoshikilia za ufalme wa giza zinaondoka, zinapigwa, zinaondoka, zinapigwa. Ufalme wa giza unatoka kwako, unatoka kwako. Ufalme wa nuru ya uzima uje katika jina la Yesu. Mahali ulipo unaendelea na maombi, lakini unasikia kumshukuru Mungu, unasikia kuna nguvu zinapita kwako, na wakati mwingine umebeba mzigo mzito na unahitaji Mungu akusaidie. Unahitaji kusema ili neno ni la kwangu, ninatamani mtumishi wa Bwana anihudumie zaidi. Ninaomba sikiliza na uzingatie ujumbe huu. Nipigie kwa simu hii, kwa sababu najua kuna namna Mungu anaenda kugusa, na hata wakati huu ninapoendelea kuongea, kuna namna nguvu za Mungu zinaachiliwa ndani yako, kuna namna roho ya Mungu inaendelea ndani yako na ufalme wa Mungu unakujilia. Tafadhali piga simu hii, itakusaidia kwa sababu Mungu ataachilia kitu kupitia kinywa cha mtumishi wake. 0756 53 74 34, 0756 53 74 34. Piga niombe na wewe. Nasikia ndani yangu mzigo mzito unaniambia niite ufalme wa Mungu kwa ajili ya watu wake. Bwana ameona mateso ya watu wake. Bwana ameona kilio cha watu wake. Bwana ameona kwa ajili ya maisha yako. Tafadhali wasiliana nami nikusaidie, na Yesu ataachilia nguvu zake kwako. Si mimi, ila ufalme wa Mungu utakuja kwa maisha yako, na Mungu ataenda kuachilia nguvu zake kwako. Na kutakia baraka njema. Endelea kuzingatia jumbe ambazo Mungu ananituma niongee na wewe, lakini ananituma niombe na wewe. Zingatia, na Yesu atakusaidia na Mungu atakusaidia. Maisha yako yatabadilishwa, nguvu zake aliye juu zitakushukia na kukuwezesha. Na kutakia baraka njema. Endelea kuungana nasi kwa ratiba za ujumbe wa Injili na ufalme wa Mungu uwe juu yako. Na kwa mawasiliano kama nilivyokutajia hiyo namba ya simu, piga hiyo simu na nitakushauri, nitakuombea, nitakuongoza kwenye yale mambo ambayo Bwana atanipa na atakupa kwa utukufu wa jina la Yesu. Amen. Ni mtumishi wa Mungu Pastor Yohana Mahundi, Ruvuma, Tanzania. Ruvuma, Tanzania. Kama huifahamu Ruvuma, basi songea na Yesu atakusaidia. Mungu akubariki sana. Amen. Ni huduma yetu pendwa na ya baraka, Sayuni Mji wa Bwana, inakuletea vipindi hivi vya baraka na jumbe hizi za Injili ambazo Mungu ananitumia mtumishi wake niweze kuzungumza na wewe. Tufollow kwa vipindi vyetu na kufuatilia kazi zetu za huduma, maana Bwana ametupa agizo kwa